Ibada njema sana, na ibada hii hatuifanyi kwa kulindwa na mtutu wa bunduki, tunalindwa na Mwenyezi Mungu. Leo uko hai kwa sababu Mungu anapenda ufanye kazi hii. Leo una furaha kuliko hata walio na madaraka kwa sababu ya kazi hii kubwa ya ibada ya Mwenyezi Mungu. Tunatafuta utukufu wa Mwenyezi Mungu. Shangazi, mimi nianze awali ya yote kwa sababu kuna wakati mimi nilisema sitazungumza kuhusiana na masuala ya uchaguzi yaliyotangulia ambayo tumejishuhudia wenyewe kwa muda mrefu. Nikasema sitazungumza kwa sababu uchaguzi ulikuwa wa kidemokrasia, fedha ilizidi, fedha ilitawala, utu ukapanda bei, watu wakawa rehani, watu wakawa wanatekwa, na si vitu vya kustaajabu kwa chuki zilizokithiri kuamini hata ndugu zetu wanaharakati wenzetu na marafiki zetu ambao wa karibu tuko nao katika mapambano, kwa chuki walizozijenga dhidi yetu walifikia hatua ya kushirikiana na watawala dhalimu, watawala waonevu, watawala walioamua kujibu hoja zetu kwa risasi na mabomu, wakaamua kushikamana nao ili kuweza kutudhuru. Na haya tuliyavumilia sana, lakini tuligundua njia pekee ya kuweza kupambana na mazingira haya ni kuamua kusimama katika misingi, kuwa wavumilivu, kukubali kulipa gharama za ukombozi wa taifa letu. Kwa hivi ni vitu muhimu sana shangazi. Sijui nasikika vizuri shangazi?
Unasikika, endelea, endelea.
Shangazi, kuna wakati nimekuwa nikizungumza sana. Mimi unajua huwa nazungumza, pengine nazungumza kwa sauti ngumu sana, sauti kali sana, kwa haraka sana, lakini huwa kuna vitu vingi kwa sababu huwa navizungumza, huwa navikumbuka sana katika space zako. Na niliomba sana hizi space mara nyingi kama ikiwezekana tuwe tunazishare, watu wanazipitia, hata audios tu zikiwa recorded zinakatwakatwa vipande, tuwe tunatuma zinarudiwa. Shangazi, haya mapambano tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Niliwahi kusema kuna nyakati ni bora Msigwa aliyoko CCM tunajua ni adui yetu kuliko kuwa na mtu ambaye yuko ndani ya chama chetu kama Mchome ambaye ni mtu wa CCM lakini anajifanya ni mwanachadema au mwana mageuzi, mwana mapambano. Ni bora kuwa na mtu kama Msigwa ambaye yuko CCM kuliko kuwa na mtu fashisti, mtu ambaye ana itikadi na mentality za kidikteta kama Yeriko Nyerere. Kuwa mpinzani na mwanaharakati na mpenda haki hakumaanishi kuwa na rangi ya bluu bahari katika bendera yako. Haimaanishi kuweka vidole viwili hivi kuna maanisha kwamba wewe ni mwanaharakati. Au kuwa mwanaharakati sio kuvaa combat na t-shirt zilizoandikwa no hate, no fear, no reform, no election. Wewe unakuwa mwanaharakati. Tukiwa na wanaharakati wa namna hii, tutakuwa na wakina Zitto wengi sana, na wakina Mbowe wengi sana, na wakina Mchome wengi sana, na wakina Lipumba wengi sana, na matokeo yake tutapiga mark time katika hizi harakati. Kuna kipindi niliwahi kuwaasa, ili jukwaa ni jukwaa lililobeba heshima kubwa, ili jukwaa limetengeneza vijana wengi, limetengeneza watu wengi, limefanya mambo makubwa mengi sana. Juzi katika space iliyopita kama wiki mbili nilisema hivi, sisi kama wanaharakati tumeweza kufanya jitihada kubwa sana kukiokoa chama cha wanasheria Tanzania ambacho dola inakitaka kwa udi na uvumba baada ya kushikilia taasisi ya haki za binadamu na NGOs mbalimbali kuziundia sheria, kuzikandamiza na zikapotea na zikayeyuka, tukabakia kuwa na NGOs zenye kuimba mapambio na kutoa matamko yenye kuitetea serikali. Yaani tumekuwa na NGOs ambazo zinatetea mwanamke kwa sababu kasemwa vibaya na mumewe, ikaonekana haki za binadamu, haki za wanawake zinakandamizwa. Ikionekana uteuzi wa rais ameteua pasipo kuangalia jinsia ya mwanamke, basi hizi taasisi zitatoka kutoa kulaani na kufanya mambo kadha wa kadha, lakini hazitatoka hata siku moja, kwa sababu Deusdedith Soka katekwa, hajulikani mpaka leo hayupo. Haziwezi kutoka ziklaani na kusema Sativa kapigwa risasi, katekwa, kachukuliwa, kapelekwa Oysterbay kituo cha polisi, baadaye kaenda kutupwa Katavi, kapigwa risasi kwenye kichwa chake, taya katika taya katenguliwa na kaenda kupelekwa hospitali. Haziwezi kutoka kutoa na kulaani mambo ya namna hii. Haziwezi kutoka zikauliza, je, jeshi la polisi lina majawabu gani dhidi ya watu ambao kama Mzee Alikao ambaye ametekwa ndani ya gari mchana kweupe na watu kushika risasi na pingu akaenda kupotezwa, tukuta maiti yake imemwagiwa tindikali, hawawezi kutoka wakayasema haya. Haya ni mambo yanasikitisha sana. Sasa nilikuwa nazungumzia kazi yetu kubwa ya Mungu ambayo tulikuwa tukifanya kwa muda mrefu ya kutetea na kulinda haki za wengi hususan katika sisi. Moja ya kazi kubwa nimesema tuliilinda na TLS. Kwa miaka ya karibuni kumekuwa na jitihada kubwa ya dola za hawa watawala dhalimu, hawa watawala mafashisti, hawa watawala wezi kura ambao wenyewe waitwa waheshimiwa. Uheshimiwa katika taifa letu leo ni kuiba kura, kuiba rasilimali za nchi, kuiba rasilimali za nchi na kuwagawia watu kutoka kwenda nje huko Waarabu, Wazungu, na tunakiwa na shimo ambaye hayana kazi yoyote, wakati wanafunzi wetu wanakaa chini, wanakosa madawati, tuna viti mzunguka kibao, tuna almasi na dhahabu kibao, lakini wananchi wetu wanaishi katika umasikini wenye kunuka katika taifa lenye utajiri wenye kunukia. Sasa shangazi, tukafanikiwa kupambana. Nafikiri toka 2025, 2021, baada ya yule mwenda zake mtawala katili na dhalimu, Mungu amlaani na kile kinachostahiki kwa aliko kuondoka, akaja huyu mama, sisi tukalaani sana shangazi. Mmoja ya watu ambao wengine sisi wengine tunasubiri tufe, naongea sana ya kwetu mazuri. Mimi nilionya sana kuhusiana na huu mwenendo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na nilitoka hadharani, sikuwa lini, na nikasema wazi kuhusiana na watawala kuweza kukamata na kuwahonga viongozi wa upinzani na kuwarubuni, kuwapa madaraka na kutengeneza serikali ya nusu mkate na kuanza mazungumzo ya maviziano wakijadiliana juu ya kufanya reform baina ya mtu na mtu, na nikahoji michakato ya haya maridhiano. Haya tunayasema, mimi sikutaka kuyasema, nifunga ukurasa, lakini kwa yanayoendelea sasa hivi lazima tuyaseme. Tunayasema ili hawa mafashisti, hawa makuhani wa chama tawala, hawa waliojiweka mawakala na watetezi wa huyu rais aliyoko madarakani waelewe tunajua uchafu wao, tunayajua madhaifu yao, tunayajua maovu yao, tunajua fedha chafu wanazopewa kuweza kuziharibu hizi harakati. Na niwahi kuhoji Zitto kwenda kuonana na rais ni msaliti. Kwa nini Mbowe peke yake kutoka Ikulu, akiwa ametoka Ikulu, mtu wa kwanza kumuona ni rais, alafu akaonekana sio msaliti? Niliwahi kuhoji haya mambo. Tukatengenezewa mizinga ya kuteketezwa, kupotezwa, kuumizwa na ni mikakati ambayo ilikuwa iko wazi, kwa sababu mimi na Soka tulikuwa tuko karibu sana, na ni watu ambao tulikuwa tunazungumza hivi vitu. Leo tunazungumza Soka haipo. Mimi nimefanyiwa vitimbi na Mchome shangazi, nilikuwa niko Arusha na kina Fredi. Fredi anajua walifanya vitu vingi sana, walifanya vitimbi na Hilda. Wewe wetu hai unatengeneza kikosi cha mapinduzi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini kwa kukataa maridhiano na serikali dhalimu, kukataa huu ushirika wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kipindi hicho chini ya mwenyekiti Freeman Mbowe, kukataa ushirika ambao unaonekana hauna afya kwa demokrasia na utawala wa sheria katika taifa letu, uliitwa wewe unataka kufanya mapinduzi. Tukasema kama ndio mapinduzi yanataka kuyafanya Maria, haya ni mapinduzi bora zaidi, na tutamuunga mkono mchana kweupe, na tulisimama hivyo ngazi. Sasa mimi niwaambie hawa maharamia wa demokrasia, hawa makanja wa demokrasia, hatutarudi nyuma. Tutalinda hizi harakati kwa gharama yoyote, hatutakubali mtu yoyote azichezee. Leo tunazungumza Deusdedith Soka hayupo, hatujui yuko wapi. Leo tunazungumza Ali Kibao kauawa mchana kweupe. Leo tunazungumzia Bendi Saanane, hatujui ameuawa yuko wapi. Leo tunazungumzia Azory Gwanda, hatujui yuko wapi. That price. Hizi ni damu za Watanzania. Hawa sio ng'ombe, hawa sio mbuzi kwamba tumeuawa au wamechinjwa ili tupate nyama tule. Hawa ni binadamu. Hatuwezi kukubali kuishi katika taifa ambalo wanadamu wanawindwa kama wanyama, alafu kuna watu wanajenga mahekalu na mahoteli ya kisasa kwa fedha haramu za kuuza utu wa watu. Kipigo tulichowapiga kwenye uchaguzi kwa kuokoa hiki chama na taasisi, ndio atakapigwa yoyote atakayesubutu kucheza na demokrasia na utawala na kuudalalia uhai wa Watanzania ambao wapiganaji. Haya tunayasema kweupe, na kama ni matusi, we are ready to pay that price. Hatuko hapa kuentertain watu kwa gharama za damu za watu. Hatukubali sisi ukibaka huu udalali wanaofanya vijana. Vijana wamejigeuza machawa, wasema machawa wa Chama cha Mapinduzi. Tunaona uchawa umekithiri katika taifa letu. Hatuongozi kwa reasoning. Watu hawataki kufikiri, watu hawataki kureason, watu wamelewa fedha za Mama Samia. Hapana, hapana, tuwakabili shangazi, wala msirudi nyuma. Tumeumizwa sana shangazi, unajua njia tuliyopita kutoka 2021 achana na miaka ya Magufuli, baada ya kuingia mama anayerembua sana, njia tuliyopitishwa mnaelewa. Na nikasema moja ya madhara makubwa ya maridhiano, basi wao watakayopinga watakiona cha mtema kuni, kwa sababu watashughulikiwa na dola, lakini watashughulikiwa pia na wale watu ambao wanaunga mkono ufashisti, wanaunga mkono udalali. Sasa katika mazingira tulionayo tusikubali. Tumerescue taasisi, kila mmoja ana wajibu na nafasi ya kuhakikisha kwamba anajitoa katika haya mapambano ya kupambana na huu utawala dhalimu kwa mali yake, kwa nafasi yake, kwa muda wake. Huu ndio wakati sasa ambao kila mmoja auze kuku, auze mbuzi, auze kichwa nacho, atoe muda wake hakikisha kwamba uchaguzi haufanyika. Hii ni vita baina ya mstari, tunachora mstari, no reform no election. Inakwenda kuchora mstari kwamba sasa inatosha, hataibiwa uchaguzi tena, hatutakuwa na wenye viti na wabunge na marais wa Kichina tena, hatutatekwa tena, hatutauawa tena, hatutabambikiziwa kesi tena, hatutapokonywa mali zetu kwa mgongo wa serikali tena. Sheria kandamizi inatosha. Ndio maana no reform no election. Kama kuna watu wanafikiri tunatania, we are ready. Shangazi niwaambie, we are ready. Sisi tunazungumza mchana kweupe, wao si wanapinda na risasi usiku. Sisi tunawaambia mchana kweupe, we are ready to pay that price. Hatutafuti kujaza matumbo. Sisi hatukuzaliwa kuja kula kula, hatukuzaliwa kuja kula kunywa na kwenda kulala. Sisi kama wanadamu wenye akili timamu tumetofautishwa na wanyama, kwa sababu wanyama wanakula, wanakunywa, wanaenda wanalala. Sisi hatujaumbwa katika mkutano huo. Sisi tumekuja kuweka alama na kuhakikisha haki inatendeka, na hiyo ndio ibada kubwa aliyotupa Mwenyezi Mungu, na tutaifanya kwa wivu mkubwa na weledi mkubwa, na we are ready to pay that price. Shangazi, hatutakubali kuuawa tena. Huo ndio mstari uliouchora. System ni either watu uwe au ufe. Asante sana shangazi.
Shukran sana, asante sana Abdul Karim, nashukuru siku zote kwa.